Wa kheri. Yaani yeye alifanya ishara tu ya kuashiria kwamba wafateni wale ni watu wa kheri. Mungu alimsamehe madhambi yake yote. Bima ghafara li rabbi, alafu wajaalani, akajaliwa kuwa ni katika watu waliokirimiwa kuingia katika pepo. Kila dukhuli janna, aliambiwa kila ingia peponi, akasema qala ya laita qaumi ya'lamun. Yuko na roho inaondoka sasa hapa, akasema lau watu wangu wangejua. Yaani kumbe tu ukisema kumuonesha mwenzako bwana twende kwenye kheri, ile kumuonesha mwenzako tu twende kwenye kheri, na we umo. Lazima tupendane. Tukasema taarifa ya mambo kama lazima tufikishiane na watu wengine. Huyu bwana yeye aliingia peponi kwa kuashiria tu, wafateni wale, wale ni watu wa kheri. Wanampiga mawe, anaambiwa qila dukhulil janna, ingia peponi. Anayaona yale, roho inatoka, qala ya laita qaumi ya'lamun. Lao watu wangejua, hawa watu wangu waabudu masanamu wangejua Mungu alichonifanyia. Bima ghafara li rabbi waja'alani min mukramin, Mungu alivyonisamehe, alivyoniweka katika watu wa kheri wa juu kabisa, katika watu wa pepo, kwa sababu ya kulingania kheri na kuwajulisha watu mambo ya nini. Sasa anatokea mtu sasa anasema wanakula hela. Subhanallah, ya akhi, mtihani ndio haya alisema Sheikh kwamba mambo ya kheri siku zote yanapigwa nini? Vita. Sasa dawa yake ni moja. Kama ni vita, sisi tuongeze vita zaidi, kama walivyofanya Nurul Huda, tuongeze vita. Kama wanakula mashehe ndio wale vizuri sasa. Kwa hiyo ndio ile hadithi, man dala ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha mtu katika kheri ni kama ye. Huyu bwana aliashiria tu, wafateni wale jamani, wamekuja kutuongoza. Na mimi nasema tuwafate hawa kina Sheikh Balilusa, wametuletea mtaji mkubwa wa kutupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahsanta Sheikh Abu Bakar, jazakallahu khairan wa a'zama Allahu ajrak.